Yo guys, welcome back. Welcome back guys. Thank you for tuning in. I'm sorry for disappointing you. Leo sikuenda kurecord. I was to go to record but something personal came up, so I couldn't make it kwenda kurecord videos kwa yard. But tomorrow I will go and record some videos for you guys. So thank you for tuning in. Thank you for supporting. Thank you for always watching. Nashukuru sana. So yani I just kuanzia jana, juzi, mtondo, na leo, yani hizo siku tatu, siku nne, guys have sent me so many pictures magari wanauza. So wow, hata sijui nisemaje. There are so many, so many. So what I do, let me just read, let me just show you. Nimepata niko na pictures ngapi? 890 pictures guys, 890 pictures ya magari zenye watu wanataka niwapostie. So here we go, check out this video. Ndio hizi magari zinauzwa, ndio hizi magari zinauzwa. So it will be a very long video, brace yourself. Hapa kama kuna gari unatafuta lazima utapata, cause ni gari mingi sana. Nilitumiwa karibu 800 vehicles za kupost, lakini of course siwezi post 800, sina hiyo nguvu sina. So nitapost penye nitafika, nitakuexplainia kila gari na price na nini. So thank you guys, stay blessed. Check out this video.
29532980, 0729532980. Pia kama kuna gari unataka nikutafutie yenye hujaona kwa hizi, pia nishtue kwa the same same number. You can call, you can WhatsApp, you can text, itapatikana. So kuna hii Toyota Premio Nyoka 7A engine auto, hii inatoka 430K only. Unaona 430K only unapata hiyo. Hii ni hiyo Mercedes ya 15 million. Hii tuachane nayo huyu, hii this one no, this one is zingine natumiwa na baki. So tuingie kwa hii. Hii ni Nissan Note ya hii ni color gani? Ni orange ama which color is this? Brownish orange. So hii ni ya 2016, ni 1200 cc, inatoka 860. 861. What do you mean? Hey, sijaiona mtu anasema 861,000. Either ni 860. Anyway, sawa. Yo, hii ni bank repossessed. Hii imerepossessiwa na bank. Hii bank repossessed inamaanisha mtu alishindwa kulipa zile financing ikachukuliwa. So hii unaipata na 861K. And then tukitoka hapo tunaenda kwa hii Toyota Axio ya 2007 1500 cc, ni automatic, inatoka 790. 790 unapata hiyo gari. 790K only unapata hiyo gari. Unaona iko na alloy rims, iko inakaa very well maintained from outside. So hii ni poa uende na mechanic wako ucheki before you buy. Tukitoka hapo tunaenda kwa hii white Ford Ranger, ni local 2018, ni 3.2 diesel engine, alafu 3.6 million, 3.6 million price yake. 3.6 million unapata hiyo gari. Tukitoka kwa hiyo tunaenda kwa hii Toyota Corolla 1800 cc 2 wheel drive, inatoka 950K. 950K unapata hiyo gari. Tukitoka kwa hiyo tunaenda kwa hii Honda Stream ya 2011 1800 cc. 1800 cc ni 7 seater, hii inatoka 980. 980 only. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Mazda Biante. Mazda Biante ni ya 2012, hii ni 2 wheel drive, ni 2000 cc na ni 780. So kama hutaki kubuy Noah unaweza nunua hii Mazda Biante. Imagine 780 only. Hii Hii wacha tuachane nayo. Then tukuje kwa hii Nissan X-Trail. Watu wa Nissan X-Trail, ndio hiyo Nissan X-Trail. Ni ya 2004, 2000 cc, inatoka 690K only. Tukitoka hapo tunaenda kwa hii Toyota Mark X ya 2005. Hii ni V6 engine, 2500 cc. 2500 cc inatoka 680 only. 680 only. Kumbuka kama kuna gari itakubamba hapa, as I've told you, niko na namba za hawa masela wote. Hawa wanatumianga hizi picha ni post. So inakuwa ni tricky, siwezi post zote, na post tu zenye naweza. It takes a lot of work. So tukitoka kwa hiyo tunakuja kwa hii Nissan Dualis ya 2008, ni 1930 cc, inatoka 795K only. 795K only unapata hiyo gari. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Honda CR-V. Tunaingia kwa hii Honda CR-V ya 2004, ni 2000 cc, 690K. Kutoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Auris. Auris inakuwa gari poa sana. Kwanza kama ni gari ya kwanza unaanza nayo. This is a good vehicle, ni 1500 cc. Kumbuka hii inashareanga parts na Fielder, akina Axio. So this is a good one. At 730 unapata hiyo gari. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Nissan Wingroad. Nissan Wingroad 1500 cc, hii ni two wheel drive 2013, inatoka 650. And then tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Axio. Toyota Axio ya 2012 1500 cc 980K. 980K. Toyota Axio ya 2012 1500 cc 980K. Kuna hii Nissan hapa ya 2011 2000 cc inatoka 1.15 million. 1.15 million. And then tuko na hii Nissan Bluebird Sylphy. Nissan Bluebird Sylphy ya 2007 1500 cc inatoka 680K. Tukitoka kwa hiyo tunaenda kwa Suzuki Maruti van. Hii ni van ya Suzuki Maruti. Aka nika hey, kako na cc ndogo. Ni locally assembled 800 cc kanatoka 290. We, okay. So aka ni kama katukutuku kameomoka, si ndio? Haya, tukitoka hapo tuingie kwa hii Toyota Vitz. Toyota Vitz ya 1300 cc ya 2013 inatoka 760K. 760K. Tukitoka hapo tuingie kwa hii Auris. Is this the same Auris I was showing you? No, hii ni ya 2011, ni Valvematic two wheel drive. Hii inatoka 1.05 million. Kumbuka nimekuambia hii inakuanga gari mzuri for a first car. Hii gari iko poa sana. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Subaru Legacy BM5 2012 2500 cc inatoka 1.17 million. 1.17 million. And then kuna hii Nissan Note e-Power ya 2018. Nissan Note e-Power ya 2018 ni 1200 cc, hii inatoka 1.2 million. Tukitoka hapo tunaingia kwa hiyo Honda Insight Hybrid 2010. Hii ndio inabishananga na Prius ama. Hii ndio ubishana na Toyota Prius, I think, eh. So Honda Insight na ni hybrid na ni 1300 cc, we 775K. And then kuna hii Nissan X-Trail. Nissan X-Trail. Nissan X-Trail ya 2005, 2000 cc 680K. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Lexus RX 270, ni ya 2012, ni gari ya 2012, 2700 cc inatoka 2.25 million. Tukitoka kwa hiyo tunakuja kwa Hii Toyota Mark X ya 2012 2500 cc ni 1.28, 1.28 unapata hiyo gari and it's negotiable. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Town Ace. Hii Toyota Town Ace 2007 unaipata na 700K. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Mazda Demio 2013 1300 cc two wheel drive inatoka 690, 690K. Next tuko na hii Subaru Outback 2500 cc iko na 152,000 kilometers mileage yake. Mileage yake ni 152K na inatoka 1.285 million. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Mazda Demio ya 2009. This one looks very nice. 1300 cc na ni 580. 580 tu unapata hii gari. We, leo nakupea deals kibao kibao. Najaribu kwenda as fast as I can. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Nissan Juke. Nissan Juke 1500 cc. Mademu penda hii gari sana. Me personally I don't like it. Naonanga ni kaa imefurafura maplaces haifai. Inanikalianga ni kaa gari yenye imepigwa mangumi ikafura. So personally I don't like Nissan Juke. Naonanga ni kama design yake iko weird. Kwanza new shape iko na imefura huku kando yani hii shape yake hapana. So unaona hii gari, hebu iangalie hapa. Si inakaa ni kama imetoka kufight. Hii ni gari ni kama imetoka kufight vita noma sana, imefura. So mimi ni bambangi that much, lakini ladies love this vehicle. Mademu penda hii gari sana, Nissan Juke. Hadi wengine wanasemanga Nissan Juke, I want a Nissan Juke, lakini Nissan Juke. So hii Nissan Juke 1500 cc 2013 unaipata na 940K. Hii sasa ni scrap man. This one is a no. Hii mpaka boss. Boss yangu hii umenitumia ni post car scrap ama I'm gonna leave that one alone juu hata sijui form yake. Kuna Honda Fit. Kama umeko kwa hii channel for long ukiwatch unajuanga kwa gari za 1300 cc my favorite ni Honda Fit. Gari za 1300 cc namaanisha nini? Gari kama Toyota Vitz, gari kama Nissan Note, gari kama Suzuki Swift, gari kama Mitsubishi Mirage. Hizo gari zote mimi my favorite ni Honda Fit. 1300 cc my favorite kwa Honda Fit. Hiyo ndio gari yenye given a choice, hiyo ndio I will always pick that over the others. Juu ya space ndani kwanza, it's very comfortable. Comfort yake iko juu na ni gari ndogo. So hii Honda Fit ni ya 2013, 1300 cc, inatoka 750K. And then aka ni kagani kamepigwa picha. So let me tell you something guys. These sellers, our sellers wengi wenye unitumia, I noticed something. Hawatakangi number plates za gari zao zingine zionekane. So I think that's why somebody will take a picture like this. Kwa sasa hii hata sielewi. Twende kwa hii Toyota Hiace. Gari hii ni kazi sasa, gari ya kazi. Hii ni gari ya kazi. Hii si buy and drive. Hii ni buy and work. Hii unachukua unaweka kwa matatu business, unapata kitu ya daily. So hii ni ya 2015 inatoka 2.6 million. Haya. Kama unataka Range Rover Vogue, Range Rover Vogue 2016 3000 cc engine inatoka 9.85 million. So hii ni ya lazima ukuwe na business mzuri. Hii lazima ukuwe na business mzuri inaingiza kitu ndio hata uwezane na mafuta. Hii hata ukinipea mimi siwezani, nitabrag nayo siku moja and that's it, sitawezana kuimaintain.
Si ni ukweli ama? Wangapi hapa tuta maintain hii gari? 3000 cc we. Aya, hii nimekuambia ni scrap, hii sielewi form yake, tuachane na hiyo. Twende kwa hii Isuzu D-Max local assembled 2011 4 wheel drive, inatoka 1.56. So hii ni ya gari ya biashara pia, transport, ask for transport nini, unaweza weka kwa barabara upatange kitu. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Nissan Serena ya 2009, ni 2000 cc, inatoka 660K na ni 7 seater. Tukitoka hapo tunakuja kwa wengine wanapiga picha. Sasa hii ilipigwa picha portrait mode, alafu mrefu. We, by the time una zoom in una lose quality, unaona? But it is what it is. So hii ni Toyota Fielder. Oh, hii ni Fielder, ameweka mataa kubwa hadi unaona hizo gurudumu, ameivalisha kiatu kubwa kuliko mwili. Gurudumu nono. So hii ni Toyota Fielder ya 209, 1800 cc, inatoka 800K. Oh, hii ndio gari tulikuwa tunaona yenye ilikuwa imepigwa halfway ama si? I think it's this one. But then isn't this Nissan March? Chana tuachane na hiyo. Twende kwa hii Suzuki Swift 1320 cc. Petrol engine 2014, gari ni ya year of manufacture 2014 na ni 790K. Hii gari unaipata na 790K. Haya, kuna hii Nissan Caravan. Nissan Caravan, let me tell you something. Unajua naonyeshananga magari hapa zenye zinauzwa, but pia huwa napeana ka knowledge nikipata ka knowledge kiasi. So Nissan Caravan ndio inafaa ikuwe, hii ndio inafaa ikuwe competition ya ma Toyota Hiace, hizo ma 7L, hii ndio inafaa ikuwe competition yake. Lakini unfortunately, especially in Kenya, kama unataka kufanya long distance matatu, tuseme gari yako ikuwe inabeba kutoka hapa Nairobi hadi Kakamega ama Kisumu hadi Mombasa ama long distance. Kama unataka gari yako ifanye long distance, apparently hizi si gari mzuri for that, especially in Kenya. Hii ni gari itakusumbua. That is the information I found out. So this is how it works. This is the little knowledge nilipata. Kama unataka kununua gari yenye itakupeleka short distance, kama tuseme tu mtaani, tuseme kama kutoka Kayole hadi Doni ama kutoka Doni hadi Umoja. Kama unataka Nissan 14 seater, kama unataka 14 seater za tuseme kaa Umoja hadi Buruburu, Buruburu hadi City Stadium, hizo unaenda unanunua Toyota 5L, alafu unaifanyia, unaipimp, unaweka viti poa nini, hiyo ndio unachukua kwa hiyo biashara. Kama unataka gari long distance, sasa nasambaza knowledge, hebu mtume ka kitu kwa hiyo mtume kwa kitu kwa hiyo namba yangu 0729532980. Sasa nasambaza knowledge. Kama unataka long distance, sasa tumetoka kwa short distance, ndio unataka long distance, tuseme unatoka gari itakuwa inatoka Nakuru inaenda Kisumu, gari inatoka hapa Nairobi inaenda huko Kakamega kwetu, mimi ni wa Kakamega. What do you do? Unanunua Toyota 7L which is a 14 seater for long distance, ama unanunua Toyota 9L. 9L which is inakuanga 9L inakuanga 18 seater, right? Juu hiyo sio 14, yeah, 18 seater. So nini, so ni 14, ni Toyota 9L ni a bit bigger than 7L because hiyo ina accumulate watu 18. And then kuna yenye imetokea saa hii Toyota 11L. Hiyo sasa ndio imefika Kenyan market, so acha tusiongelelee hiyo. So hizo ndio unachukua unaweka kwa long distance business, long distance transport. Hizo ndio unafanya, unachukua unaweka huko. So hiyo ni Kama unafanya long distance. Haya, kama unataka gari za tuseme uko na shule, sasa hii ndio unachukua hizi Nissan. Unaona hizi Nissan ziko poa kama unafanya, unaweza chukua pia hizo zingine for shule. Tuseme unataka staff bus ya kubeba staff wako kama we ni kampuni, something like that. Unaweza chukua pia hizo, it's allowed, but mostly zenye zinachukuliwa ni hii sasa, kama hii, unaona hii Nissan what? Nissan what? Nissan, which Nissan is this? Caravan. Sorry, sorry guys. Hey, hiyo word ilikuwa imelost. So Nissan Caravan hii ni privately used, 750K. 750K. Unaona sasa kama hii inatoka 750, hii unaweza ichukua upake rangi ya yellow, ibebange watoto wako wa shule kama uko na shule. So that's what I found out. Hii si mzuri kwa long distance, hii ni mzuri kwa kama shule, kama kubeba staff, iko poa hivyo. Yaani ni gari haipendi ati kushinda kwa barabara. Inataka ibebe watoi asubuhi na kwa drop jioni. So unaona na pass knowledge. Juu hata mi maybe nitakuja kuwa na shule pia, si ndio? Haya, tutoke hapo, let's continue. Kuna hii next, kuna hii Nissan NV200 ya 2013 1500 cc, pia hii ni 770K. Kumbuka hii ni 750, hii ni 770. Haya, tukitoka hapo tuko na hii black Toyota Fielder 1500 cc two wheel drive. Ni ya 2003, inatoka 780. We, hey, bado niko na ngapi hapa? Hey. Nitawahi maliza kweli. Brace guys, brace for impact. So tukiendelea tuende kwa hii white Toyota Probox, ni ya 2016. Hii mwenyewe anaiuza na 1.23 million. Kumbuka hizi gari zote nimekuambia hawa sellers wote niko na namba zao, just contact me gari unataka na nikuconnect. Nimeona mnapenda hizi gari na post za mapicha, so mi hutry kupost, although ni kazi ngumu kuzishikanisha, uedit, ufanye nini, it takes nearly a whole day just doing one video, so it's a lot of work, but I will try bas. Since nimeona mnapenda hizi, from my analytics, hizi video za picha mnawatchingi hata kuliko video. So nitakuwa na post video kama kawa, but then pia hizi nitakuwa najaribu nawatengenezea if possible kila siku, nikuwe nawaekea ndio kila mtu apate gari, ndio pia zisi accumulate zifike. Unaona nilikuwa nimetumiwa a total of 890 bana. So tukitoka hapo tuende kwa this Toyota Vanguard, ni ya 2009, 2400 cc, inatoka 1.63 million. And then kuna hii Toyota Passo, ya 2016 1000 cc, inatoka 990K. 990K. Oh, this one, oh, hii ni ya 2016. This one looks still kama zinakaa mpya bado, si ndio? Haya, kuna hii Toyota Premio. Toyota Premio, kumbuka hii ni gari itakuserve. Ni ya 2008, 1800 cc, inatoka 1.15 million. Haka ka Nissan March kameniamulia aje, kana pop out from nowhere from time to time. Anyway, tuendelee. Kuna hii Toyota Allion, hii inatoka 990K na ni ya 2000 and 2007. So Toyota Allion na hii Toyota Premio ni mabro. Hii Allion na hii Premio ni ya mabro. Ati ni ya mabro. Ni mabro, ni mabrothers hawa. Wana share everything. So ukiwa na hii gari ni same tu na kukuwa na hii. Toyota walitoa hii wakaita Allion, yani all in one. Na hii Premio imekuwa from jadi. Hii imekuwa from kitambo sana. Hii kwanza walimu wakiretire wanatakanga mapremio. So hii ni ya wazae kidogo, alafu hii sasa ni ya kijana kijana. So between the two, go for Allion, but It doesn't matter, ni same same vehicle. Tuendelee. Haya, tukifika hapa kwa hii ni gani? Volkswagen Golf ya 2013 1200 cc 1.08 million. Kuna mnyama hapo Land Rover ya 2015 2000 cc inatoka 3.75. Kuna Mitsubishi Outlander 2012 2400 cc inatoka 1.69. Kuna Nissan N Serena 2009 2000 cc inatoka 690K peke yake unapata hii gari. Alafu kuna hii Mazda CX-5 ya 2013 inatoka 1.25 million. 1.25 million. Kumbuka hii gari ni hot cake sana Kenya. CX-5 zimejaa kwa barabara saa hii, sijui ni kama zinazaananga ama ni nini. We, hizi zinakuanga zimejaa kwa barabara. If I'm being honest guys, me personally I would never buy Mazda CX-5 just because there are too many sahi kwa road. Mi sitaki gari yenye tukitembea hata ati nikiendesha kama ni yangu nakutana na karibu tano in few seconds, nishapatana na tano. Hapana, at least yani hii inapendwa sana, watu wameinunua sana. Haka kagari sijui form yake ni gani, kana nifuata men ndiaka. Oh, finally nimekapata. Kako Murang'a haka kagari. Haka kagari kako Murang'a. Kanauzwa ni 1200 cc, kanauzwa 350K. No wonder kana nifuatafuata. 350K unapata hako kagari. Haya, tukitoka hapo tunaenda kwa inafaa ikuwe Toyota Vellfire. Kwani mbona niko kwa Lexus? Where is the Toyota Vellfire? Where is the Toyota Vellfire? I'm not seeing it. Vellfire iko wapi bwana? Aka ka Nissan March form kako all over the place bwana. Aka kako Murang'a, kako hey. Ah, ndio hii Vellfire. Okay. So Toyota Vellfire 2014 2400 cc iko 111 kilometers mileage yake na ni 1.85 million. Kumbuka Vellfire ni Toyota Noah yenye imeomoka. Eh? Hii ni Toyota Noah yenye imeomoka. Unaona hapo mbele hizo macho zinaenda kukalia. Eh? Zinaenda kukaswagia Godzilla ama Transformers, eh? Haya. Kuna hii Nissan NV. Kuna hii Nissan NV200 ya 2017 1600 cc inatoka 1.09. Hii gari, let me tell you, unajua natakanga nikikupostia gari pia nakwambia something about it. Hii gari nilikuanga tu naiona nailenga naona just another Towness wannabe or something. But this vehicle, a friend of mine alinunuanga hii gari, anaendanga nayo mpaka Kakamega nani. Anarudi. Wacha venye mnaambiwanga oh Nissan huwa zina overheat nini. This guy anaendanga nayo Mombasa, anaenda nayo wapi and haijawahi overheat, haijawahi fanya nini, na perform. So I have a lot of respect for it cause unajua Nissan ukiendanga hata mechanic anaanza kuambia oh usinunue Nissan ina overheat, ukienda long distance nunua Toyota. Kwanza Kenya kuna ile Toyotaism, watu wanapenda Toyota, wanaonanga tu hiyo ndio gari. But ukienda sasa kama US unapata huko sasa Honda ndio gari zenye zinahesabika kama reliable kuliko Toyota. So ukienda nchi zingine Mazda zinahesabika kuliko Toyota, but in Kenya Toyota we. But hii gari Nissan NV200 na respect sana. Beshte yangu anaendanga nayo Kakamega, una saa zingine tunabonga ananiambia sijui ako Kisumu na same same vehicle. And then this is the funny thing, anafanyanga tu service, haijai haribika, haijai break kwa barabara. So I have tons and tons of respect for this vehicle. So Nissan NV200 ya 2017 1600 cc hii inatoka 1.09 0, 1.099 million.
Tukitoka kwa hiyo tuende kwa hii Tiida. Hizi zilikuwa discontinued, hizi Nissan hawatengenezangi anymore I think, right? Hebu nichanueni hapo. Ni ya 2009 1500 cc, 149,000 kilometers mileage yake, na inatoka tu 550K unapata hii gari. 550 peke yake. Haya, Nissan Note Medalist, DIGS 1200 cc ni ya 2015 inatoka 780K. 780K unapata hiyo gari. Sienta. Watu wanajua Sienta. Sienta ndio hiyo hybrid 2019. Hii ni 2019 bana, hii ni latest eh? Newly imported na ni hybrid. Inatoka 1.399. We, hiyo ni deal mzuri cause hii gari inatokanga 1.6 huko. So huyu anakuzia 1 na ni ya 2019 eh? Anakuzia 1.39, yani tuseme tu 1.4. That is a good deal. Hii inatokanga kitu 1.6. What is this now? Hey, hii hapana. Hii ni gani? Na anajiamini hadi anakupostia engine. Inayo hapana. Hiyo acha tuachane nayo kwanza. Twende kwa hii Toyota NZE 2005. 1500 cc inatoka 680. NZE pia ni gari mzuri kama your first car. Eh? Hii Corolla NZE unaona iko na boot kwa mata. Hii ni gari mzuri as your first car. Itakuserve vizuri sana. Hii ni gari itakuserve vizuri sana. Alafu hizi NZE hizi ni zile gari nakwambianga unaweza enda nayo huko Kisumu. Ikwame mfano ama iache kustart for some reason. You just call anybody. You don't even need a mechanic. Somebody will ataguza mahali gari gurume iende. Gari zingine very very reliable. So tukitoka hapo tuende kwa hii inaitwa aje? Hii ndio hiyo Isuzu Tafa. Oh, mwenyewe amesema hii inaitwa Isuzu Tafa. Hii ni gani? Pickup inatoka 370K, anauza 370. Hii ni ya biashara tu, unarusha mahali biashara and then you at least, ndio. Haya, tukitoka hapo Fielder 1500 cc, 1500 cc. Huyu anasema iko na cool music na anauza 1.39. Hey, cheki hizo ni nini supu? Si ndio guys, what do you think? Cheki hizo rims. Hizo rims ni supu na anasema ameweka mziki ndani fiti sana 1.39. Hizi Fielder ni gari mzuri but zinakuanga so expensive man. Hey, so expensive bwana. Subaru Impreza 2016 1.1 million. Ndio hiyo gari bado. Ndio gari nimetoka kukuambia na I respect it a lot juu na best yangu anaendanga nayo everywhere, ako na gari kama hii NV2 everywhere. That guy unasikia kidogo ako Mombasa, kidogo Kisumu, kidogo ako Nyamira, kidogo ameingia hivi ako Central, sijui ako anakuambianga hata majina zingine unashinda huku ni wapi. Kidogo ako Kiavonza ama ni Kwavonza ama ni wapi. He moves around with that vehicle na haijai, anasema anachapanga tu service, haijai msumbua, haijaifanya nini. So this is a very good vehicle bwana. Na imagine hata hakununua new, hakununua timu mpya newly imported, alinunua kwa mtu but the vehicle is serving him very well. So usidharau gari ati useme hii ni Nissan hii, hapana. Gari huwezi jua venye itakuserve. Hii gari na I respect. NV200. Mi mwenyewe sijaiendesha but I respect it a lot. So huyu anauza hii yake na 1.03. And then tuingie kwa hii Toyota Premio. Premio, kumbuka nimekwambia ni brother ya Allion. Huyu anauza hii yake na hii ni 1800 cc, anauza na 650K. Alafu kuna hii is this the Kluger? Yeah. Kluger. Unakumbuka hii gari? Toyota Kluger. Kuna time nilienda kureview. Sasa mtu wa Kaya akaniambia inaitwa Toyota Kluger. Sasa mimi nikashinda nasema hii ni Toyota Kluger, Kluger. Baadaye na realize hapana ni Kluger.
So hii Toyota Kluger original paint 640K. 640K. Haya. Unaona hizi ni gari nakwambia, hizi ndo natumianga na wenyewe. Unaona hii ni gari, huyu ni mtu anaitumia huko home. Unaona? Utaona huyu ako kwake anaitumia. So ameamua kuuza for some, maybe anataka doa afanyie kitu fulani. Alafu kuna hii Toyota Vitz ya 2014 720K, iko imara daima. Huh? So sio, not this one. Is it this one? Yes. Huh? Yeah, I think that one. Iko imara daima hii gari. Mwenyewe anaiuza na 720K. Which one is this? Hii ni Nissan Wingroad iko Kirinyaga. Hii na imebita. Hii inafaa ikuwe pesa cheap bana. Juu hii imefanya kazi sana Kirinyaga jamani. Hii imefanya kazi. Hii inafaa uze pesa cheap. How much is this? Hey, na ametuma picha zote ndio uone vizuri. Hii ni how much? So kama uko Kirinyaga na unataka gari haraka ndio hii 220K. 220K unapata hiyo gari. Ukikaa huko Kirinyaga hakuna hata kutransfer, ni huko huko tu na transfer hiyo huko hukuji Nairobi. Haya, tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Prado J150 2009 7 seater 3.2 million. Have you guys noticed Prado zimeshuka bei ama it's just me? Najua magari hazishukangi bei Kenya, zi upanda tu. Lakini for some reason Prados, hey, Prado zinashuka bei hadi 3.2. Unaona hii mnyama ni 3.2. Unajua hii hakuna venye utanunua hii gari ukiwa kwa njia mtu aangalia afikirie ulinunua 3.2. Watu watapiga hesabu ulinunua 6 million, 7 million, si ndio? But 3.2. Haya, tukitoka hapo, hii kwa nini matatu ama ni nini? Tuingie kwa hii Toyota Sienta. Sienta kumbuka ni gari fiti sana. Hiyo sihitaji kusema much. Hata kama ni old shape bado ni gari fiti. So Sienta ya 2017, two wheel drive inatoka 1.45 million. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Land Rover Discovery 3 2700 cc, ni gari ya 2006 inatoka 1.6 million. Alafu kuna hii 7L. Sasa hii ndio yenye nilikuwa nakuambia kama unataka long distance 14 seater the best ni hii. Hii sasa iko poa kama unataka gari ya kutoka Nairobi inaenda Mombasa, Nairobi inaenda Kisumu, Nairobi inaenda Nyamira, ndio hii. Hii ndio unanunua, unaenda Ena Coach, una register huko kwa hiyo sacco, una pimp hii gari unageuza unaita Ena Coach, ama unaenda where? Hizi sacco ni mingi, si ndio? Yep. Unaiweka hapo. Unaweza ita Nyamira Shuttle, unaiweka hapo. So unakuwa unapata per day, I think per day inakuanga 5000 for this one if I'm not mistaken. You can correct me. Excuse me. You can always correct me guys, but I think hii long distance inakuanga hii gari ukiichukua. But this one, ai, huyu jamaa ameniandikia wrong ama anasema ati hii inatoka 850. Mbona iuze 850? Huh. I don't know. Sijui kama ameconfuse, because this one is not supposed to be less than a million. If we are being honest, 850. In fact, it's not even supposed to be less than 1.2 hii gari. So 850 unless ako kwa fix sana, he really really needs some money. I don't know. Na iko Thika Road. This one, your price, I don't know. Yeah, that price, 850, but why is it so cheap? Nikisema cheap, najua 850 si cheap, ni pesa mingi, lakini for this vehicle 7L ni hot cake. Watu wa matatu wanajua. So kuiuza 850, hey, I don't know why. Either he really needs the money ama I don't know, kuna kashida mahali, I don't know. You know, I usually don't like to To lie to you guys, eh? But that's even ndo nimetumiwa 850 na iko Thika Road na ni petrol, so it is what it is. And then kuna hii Mazda Demio. Hii Mazda Demio iko Kayole bwana. Kayole mji wa wajanja, si unaona hadi Kijako. Iko Uyole. So hii iko Kayole ni 410. 410. Okay. And then kuna hii Subaru Impreza 350K. Kama unataka Subi, wazungu wanaitanga Subaru. Wazungu huita Subaru na ni Subaru ya Mambaru. So Subaru 350 iko bypass. Ndio hiyo. Is this the same one? I think so. Then kuna hii Mazda Demio ya 2014 1300cc inatoka 630K. And then kuna, huh? Come on man, I don't know, sioni Probox. Ah, hii sijui ni kutumie. Hii mwenyewe alinitumia ma pictures mingi, si I will sijui nitengeneze ka video kake. Yeah, cause mwenyewe alinitumia, nilimcall. Kuna mtu hii nilikuwanga nimepost on the previous video. Mwenyewe kuna mtu akaniuliza anaitaka from Garissa. So akaniuliza nitume picha na nini. Mwenyewe akaniambia ako Kiambu Road. Hata alikuwa na drive when we spoke, nikamwambia nitumie hizo picha nimforwardie, ni I did that. But then the person who wanted to buy alinyamaza. If you are watching this, what happened guy? Did you change your mind ama shughuli ni mob Garissa utanishtua? So tell me what happened. So hii anaiuza 950K RAV4. Kumbuka RAV4 hata zikuangi less than 1 million, but hii anauza 150, 1 150, anauza 950. Alright, tuendelee. Kuna hii Subaru Impreza 1500cc 2 wheel drive 980. And then kuna hii Premio. Hizo rims ni supu. Sasa inafaa mtu akinitumia picha anatumia picha clean hivi. Unaona hii ni clean. For some reason wengine wanapiganga picha na sijui na potato. Unashindwa hii ni simu gani ilipiga picha hata ionekani. Inafaa picha ikuwe clear. Picha inakuwa clear, yani mtu hata anapata idea condition ya gari before hata akuje kuiangalia. So hii ni Toyota Premio 1800cc 2 wheel drive, mwenyewe anauza 1.49 million. So hizi Premio ni gari poa sana. Hii ni gari itakuserve for the next like even 20 years, as long as una maintain 20 30 years itakuserve. Na bado utauza resale value mzuri. Una hii gari unaweza inunua saa hii, unaona huyu anauza ngapi? 1.49 million. So wacha tuseme tu 1.5 million. Hii gari unaweza inunua saa hii and then uiendeshe the next 5 years, na ukiuza bado uiuze kitu 1.1 million, 1.2. Like resale value yake umaintain hadi unashindwa, hey. But I would say they are a bit overpriced, zinakuanga overpriced sana. Juu hata mpya Premium mpya sahii we ni 2 point, sijui 2.5. That's too expensive. But I understand ni hot cake. Hiyo ndio hii sasa inaitwa, hii ni hot cake. Hii ni gari tried and tested, ni gari unajua ukinunua unajua vizuri haitai kukusumbua. So tukitoka kwa hiyo Premio, where's the Premio? Where's the Premio? Come on man, come on man. Tunakuja kwa hii Toyota Mark X. Hii ni V6 engine. Ni ya 2011, inatoka 1.05 million. So ni nini mnajuanga kuhusu Toyota Mark X? Ni gari mzuri, ni powerful, but wanasemanga hii gari inapenda kuroll. I don't know, I've never been with it. I'm just telling you zenye mi husikia. They always say like Mark X inapenda kuroll. Like kama unaendesha mbio alafu kang'ombe katokee mbele ujaribu kumiss, kukahepa utaroll nayo. That's the only thing nishaisikia mbaya kuhusu Mark X. But ni gari mzuri, ni strong.
What is the possibility of that happening? Very low. Very low. So ndio hiyo Mark X. So hii inatoka 1.05 million. And then kuna hii Mercedes-Benz B180 2017 1600 cc inatoka 1.7 million. 1.7 million unapata hiyo gari. And then kuna hii Toyota Prado Kakadu. Hey, hii Kakadu nilifind out juzi, sijui Kakadu inamaanisha nini. Kakadu, we. Mi napenda Prado guys, eh. So hii Prado 4 wheel drive 2800 cc inatoka 8.5 million. We, 8.5 million. Mi hupenda tu Prado, shape yake venye inakaa, I don't know why. And then tukitoka hapo tunakuja kwa hii Toyota Voxy 2007. Kumbuka huu ni brother ya Noah, Toyota Noah. So hii Toyota Voxy ni ya 2007 year of manufacture. Ni two wheel drive, ni 2000 cc engine na mwenyewe anauza 595 595K. Tukitoka hapo tunaenda kwa Honda Vezel hybrid 2018 2.58 million, unapata hiyo gari. And then kuna Suzuki Alto, aka kanauzwa 350 peke yake. Aka kanauzwa 350 peke yake. Kama unataka kagari ka mtaa chukua aka 350 peke yake. Haya. Ai. Hizi magari bado ni mingi aje man, hata mtaa ya dwe we we we. So this one is Toyota Land Cruiser V8. Hii ni Toyota Land Cruiser V8 engine, mnyama. Hii ni ile inapandanga mlima ni kama inashuka, isikii uzito yoyote. 4700 cc, hebu sikia tu. Inatoka 2.95 million. 2.95 million. Haya, tukitoka hapo tunakuja kwa hii Mazda Demio, ati Mazda Demio. No. So this is Honda Fit, but sioni mahali nimeandika Honda Fit, so I don't get it. This is Honda Fit. Why is it not on the list? And it looks good. Anyway, tuende kwa hii Mazda Demio 1300 cc, mwenyewe anauza 510K. 510K ndio hiyo. 510K, kumbuka unaweza bargain. Mtu akikwambia gari anauza 510 au nunui tu 510, si una bargain? Ama nyinyi mnawaka aje? Unakuja unamwambia wewe unauza 510, sasa mimi niko na 480, tutafanya aje? Alafu akishakwambia yako na 480 na wewe unamwambia, wewe ukimwambia uko na 480 na yeye anakuambia okay, leta 500. Wewe unamwambia okay, niko na 4, niko na 485. Ai, yeye anakuambia hapana, we leta 495. Hivyo hivyo, alafu mnakutana katikati. Ama vipi? Aya, kuna hii Toyota, hii color sijaionanga before. Sijaiona gari ya hii color before. Unless ni zile za Kenya Forest, Kenya Wildlife. So hii Probox ya green inatoka 580 na ni ya 2008. So unaona gari kama 580 kama hii, una bargain, unaambia huyu mtu mimi niko na 500 flat. Always bargain 500 flat, and then huyu mtu anakuambia hapana, 500 haiwezi. Cause unajua wanakuanga wameweka price yenye wanajua utabargain kitu kama 10K. So unaanzianga chini ndio ujaribu kubargain hata kama ni 20, 30K ka utaweza. But most of the time hizi used car unakutanga mtu ameweka maybe ile yenye unaweza bargain na 10. Mimi nakwambia hizi vitu zote cause mimi nilikwambia mi si broker na mi si dealer. Mi hakuna kitu nafaidika hapa. That's why hata ukiniulizanga nikupe namba ya hawa masela, mi nakupeanga, lakini nakwambia nibaie soda. Juu mi sifaidiki anything. So I will always tell you the truth. Kama hii gari mwenyewe si anaiuza 580K, anza kubargain na 500 ndio mkutanie mahali kama 540. Unaona? 540, 550 hapo. That's how it goes. Kuna hii Nissan Note ya blue. This one looks nice. Ni old shape but inakaa poa. Inakaa ni kama mwenyewe ameilinda, I don't know. I can't tell much from the picture cause mi sijaiona physical. Kumbuka hizi ni picha natumiwa na sellers. So, oh sorry, hiyo inatoka 399, so 400K unapata hiyo gari. Haya, ndio hii yenye nimekuambia, hizi inafanya kazi poa sana ka shule ama staff van, unanunua hii Nissan Caravan 750K. Oh, I think ni the same same ama ni kufanana tu. Haya, kuna hii Mitsubishi Shogun 3000 cc 4 wheel drive 2.1 million. Kuna hii Nissan X-Trail, hii nishaonyeshana. Hii Biante nishaonyeshana. Nissan March. Nissan March ndio inakuanga the cheapest vehicle unaweza pata na hata ikiwa latest kwa bei mzuri. Hii unapatanga, hata sijaangalia bei, but Nissan March hucheza 350 na hata ukibargain vizuri unaweza shikanga hii gari na 300. I can tell you 350 hapo hivi. So how much is this? Yeah, huyu anauza 395K. 395K, but I've told you, you can always bargain. Haya, kuna hii, which one is this? Oh, this one I had shown. Aha, Prado. Prado nilikwambia naipenda mimi. 2800 cc ni ya 2015, mwenyewe anauza 3.9. Okay, sema tu 4 million. Juu sasa 3.99, just say 4 million. And then kuna haka ka Mitsubishi 1200 kanatoka 695. Aka ni kagari ka biz bana. 695. And then kuna hii Subaru Outback ya 2500 cc inatoka 1.28. 1.28. Haya, kuna hii, hizi ni hot cake sasa. Nani ajui Fielder? Fielder hybrid, hii ni hot cake. KDJ na inatoka 1.42 million. Unaona hizi gari zinakuanga very expensive. Resale value ya hizi gari we inakuanga unbelievable bana, eh? 1.42 million. Kuna Mazda CX-5 nimekuambia hizi zimejaa kwa Kenyan roads siku hizi, watu wanazipenda sana. 2200 cc inatoka 1.98 million. Haya, gari ya mkulima mdogo. Wenye wanaulizanga gari ya mkulima mdogo ndio hii Toyota Platz 1500 cc. 270K unapata hii gari. Na unaona mwenyewe ameka pimp pimp. 270K unapata hii gari. So hako unaweza nunua as your first car. Unaona, cheki. Mwenyewe ameka maintain. Uzungukange nako, uzungukange nako. Na wako Karen. Nasema wako Karen. Mwenye gari. So hii unaweza nunua as your first car. Uzungukange naye Nairobi, matatu zikugonge gonge, ulan, ujue machuom, alafu sasa ununue gari unataka. Hivyo ndo unaanzanga. Right? Na hii ni VVTi engine. Hii ni engine poa sana. So, and then kuna hii Mitsubishi Lancer 1500 cc 2, hii pia ni 280K. 280K. And then kuna Toyota Succeed. Is it this one? Okay, I'm kind of confused here. I don't know what's going on. Kuna Fielder. Is this the Fielder? This is 590K. So hii Toyota Succeed hii ni 950K. 950K. And then kuna what? Okay, kuna hii Subaru Legacy ya 2007 inatoka 580, ni 2000 cc. And then kuna hii Toyota Wish ya 2004 1800 cc inatoka 620K. And then kuna hii Toyota Hiace 7L, hii nimekuambia za kuenda long distance na nini. Kwanza hii huyu amepimp, I think hii ni personal ama. Hii unaona watu, unaona hizo viti si za matatu. Hizi ni za kujibamba. Sasa sijui ni ya mtu tu alikuwa anajibamba nayo.
Cause hata hiyo color ni different, eh? So mwenyewe anaiuza 2.85 million. And then kuna Toyota Fielder 760. And then kuna Toyota East. Kumbuka hizi zilikuwa discontinued. Hii inatoka 480. Hii pia ni poa for a fast car, 280 only. And then kuna Toyota Prado ya 2013 2700 cc ni 7 seater, inatoka 2.35 million. Haya, kuna hapa NKR, gari ya biashara. Hii lori ya biashara 3000 cc 2009 inatoka 1.25 million. Kuna hii Nissan Serena 2009 2000 cc inatoka 660K, 660K. And then kuna Nissan Note ya 2010 1500 cc inatoka 590. Unaona hiyo gari inatoka 590. Hii mwenyewe anakaa ameimaintain vizuri. Ndio hii, ndio hii, ndio hii. And then kuna Toyota Vitz ya 2013 670K. 670K unapata hiyo Vitz. Ndio hiyo Vitz. Which one is this? Huh. Oh, hii ni gari gani hii imewekewa hadi ka screen? Alafu kuna hii Vanguard 2400 cc. Oh, hii. Come on man. Hii Vanguard inatoka 1.95 million. Sijui ni gari gani inashinda ikipop out. Which one is this? Oh. Oh, okay, nashindwa hii ni gari gani inashindwa ikipop out. So hii ni Belta. Toyota Belta 1300 cc. Toyota Belta ni kama ka Vitz. Vitz yenye ni sedan. Eh? It's a sedan version of Vitz. You see? A sedan version of Vitz. So ni 490K. Huyu anauza 490K. Unaona ashakuwekea kamziki, amelinda gari yake. Kai ati nataka kudelete. Why do I want to delete it? So hii ni Toyota Belta 1300 cc unaipata na 490K. 490K only unapata hiyo. Unaona? Haya. We. Hii ni gani iko na kiscreen huku guys? We. V8 ime 2011 4.5 million. We, check hiyo screen bwana. We. We. Yenyewe ni V8. So hii ni 4.5 million. I don't know why it's that cheap cause we. I think it's used kidogo. Hii sasa ni machine. Hii hizi ni zile gari ukiwa nazo hakuna siku polisi atakusimamisha. Jua juu ni mheshimiwa mgani. Polisi watakangi, they don't want that smoke bana. Hii ni gari unaisimamisha. Land Cruiser V8. So hizi si gari zinasimamishwa kwa barabara. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Succeed 1500 cc inatoka 950K na hii iko Kisumu. This one is in Kisumu. And then tukitoka hapo tunaingia kwa which one is this? La Festa, I don't know that one. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Nissan Dualis ya 2011 2000 cc 750K iko Lang'ata hii. Unaenda Lang'ata unanunua hii gari. Aya, hii ndio sasa unaona hapa ndio nilikuwa nauliza. Hii si ndio hiyo Nissan Hiace yenye tulikuwa tunaangalia before? Ama sio hii? Si ni hii? Na hii naona imeandikwa hapa aje 900K 2000 cc privately used. Sasa sielewi. I think hii ndio ile ile gari yenye nilikuwa nashindwa mbona inauzwa cheap.
Anyway, kuna hii Mercedes ML 320. Unaona hapo ni 4MATIC. Ni ya 2010, inauzwa 1.9 million. Kuna hii Toyota Vitz, eh? Unaona hii mwenyewe amecustomize 670K unaipata. Ndio hiyo Toyota Vitz 670K unaipata. And then kuna which one is this? BMW, huyu ameandika tu BMW 2015 780K iko hapa Hill. Hapa Hill maneno. And then kuna hii Mazda Demio 350K. Why is it so cheap? Iko na kasoro ama? Alafu kuna hii Land Rover ya 2006 2700 cc 1.6 million. Hebu imagine. Hey, at least tunaenda kumalizia. I'm tired bana guys. So unaona siku hizi kupata Prado. Ja, mi napenda hii gari, Prado napendanga sana. And then kuna, okay. Now I'm even confused. Is this the one? No, this one. This one is 2.3. Sorry guys, this one is 2.3 million. 2.3. In fact, 2.35 million. 2.35 million.
Yo guys, so thank you guys. Hizo ndio magari nimeweza kupost leo. Kumbuka nilikuwa nimepostiwa over 890 vehicles bana. Mpaka WhatsApp inajaa, simu inajaa, yani. But lazima niwapostie magari ama vipi? Ukiwa Nairobi lazima ununue gari. Gari ni mingi, uko na so many options. So hizo ndio option nimeona ni post kwa hii video. Nitaenda kurecord more videos kesho. Nimekawia bila kuwapostia videos za kurecord. Nitaenda kuwapostia kesho. Kesho I will go record some videos for you guys. Niwapostie. Kumbuka magari lazima tupost. Magari lazima mnunue ama aje. So thank you guys, mbarikiwe sana. Like, subscribe, share, also support kazi yangu fully. Thank you guys. Usisahau pia kutuma kakitu kusupport kazi, na at the same time pia ufanye nini? Request any vehicle you want, I will check it out for you. Any vehicle you want, I will check it out for you guys. No issue at all. And after that, also remember, kama unataka kuchorwa, nishtue nikuchore. That is my full-time job. Order your art, ama mpenzi wako ama watoto wako wachorwe, weke kwa ukuta. Just contact me. My number is 0729 532980. 0729 532980. Nelson ama Nelly Mchoraji. So thank you, big up yourselves. Like, subscribe, share, and see you on the next one. Mbarikiwe hadi mshangae. Thank you guys.